Asante sana mtazamaji, siku zote nakwambia tafuta kazi ufanye kazi, na ukiona kufanya kazi ni kazi, basi acha kazi uone ilivyo kazi kuishi bila kazi. Asante sana. Hii ni Tukutane TV, ni TKTV ukiwa na meno mafupi. Mimi ni Dinamike wa TKTV, mshika picha mwite WWP. Asante sana mtazamaji, leo tuko katika kijiji kimoja cha Iyanda. Tumekuja kutembelea kijiji kimoja ambacho kina harakati za uvuvi. Ni kijiji ambacho kinapatikana tarafani Fizi, kuwa ni chanzo cha uzalishaji wa samaki kote tarafani Fizi. Hiki kijiji ndugu yangu unaweza ukakishangaa. Tuliwahi kufanya safari yetu kutoka huko mjini Baraka kuliko studio zetu, tukaamua leo kutembelea kijiji hiki ili tuje tukamate mazingira na kuja kuzungumza na wavuvi wote ambao wanaendesha harakati zao za uvuvi hapa kijijini Iyanda. Hivyo tulikamata usafiri tukapita mpaka maeneo ya Sebele na hadi tumefikia hapa Kiyanda. Waswahili wanakuambia hivyo, na kama unavyoendelea kutizama nyuma yangu, niko nyuma ya bahari huko kuliko na mitumbwi iliyo mingi zaidi sana, na waendesha harakati za uvuvi waendelea kuendesha harakati zao huku wakifurahia zaidi sana kazi zao. Mtazamaji, nitakwenda kuzungumza na wavuvi walio wengi ambao watakwenda kuonesha umuhimu uliopo katika kazi hizo, watakwenda kuonesha hasara iliyopo katika kazi hiyo, na vile vile wataonesha nini ambacho waliwahi kukifaidikia labda katika kazi hizo za uvuvi, japokuwa wengi zaidi ya vijana wanafikiri kwamba kufanya uvuvi ni moja kati ya kazi ambazo zinadharaulika, wakati wengine ni kazi ambazo zinawatumia wao kupata viwanja, kwenda hata kuoa wanawake na kusomesha watoto, na wengine pia kujisomesha kupitia shughuli hizo. Basi mimi na mshika picha wangu tuliamua leo kutembelea kijiji hicho ili tupate kukuonesha mazingira yaliyopo. Utakwenda kuona nyumba ambazo zinapatikana huku, utakwenda kuona pia wafanyabiashara wale ambao wanauza samaki kutoka mjini Baraka kuja kuuzia hapa kijijini Iyanda, ambapo wavuvi watakwenda kukuambia ni kiasi gani wanaendesha shughuli hizo. Nilikwambia mwanzo kwamba hiki kijiji ni baadhi au ni kati ya vijiji vyanzo kabisa au visima ambavyo vinazalisha samaki zaidi sana. Ina maana tarafani Fizi kwa kupata kula samaki zilizo nzuri, basi tembelea kijiji cha Iyanda. Karibu mtazamaji, ni kuonesha mazingira yalivyo, nitakuonesha samaki ambao waendelea kuvulika katika kijiji hichi, na nitakuonesha pia bahari ilivyo na wale ambao waendesha shughuli za uvuvi. Karibu.
Mimi nianzie kwa majina, ninaitwa Chimwesa Kianga Pepeo ama Lavi, ndo majina yangu hayo.
Wewe ni mkaaji wa wapi au mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Fizi, mkaaji wa Baraka.
Tumekukuta leo katika kijiji cha Iyanda. Ni kijiji hiki ni kijiji ambacho kinahusika na shughuli gani?
Sana sana ni kinahusika na shughuli za kivuvi.
Na shughuli za kivuvi, je, wewe ni baadhi ya watu ambao wanatumika shughuli hizo hapa kijijini Iyanda?
Vizuri sana, mimi ni maarufu hapa.
Mnaendesha vipi kazi zenu hizi za kivuvi zaidi sana hapo kijijini?
Mbo kazi zinaendelea tu vizuri, ila hususani tu ni kwa viongozi ndo malalamiko ziko zaidi.
Malalamiko yapi?
Unakuta kuna misaada inayotoka inayohusika na wavuvi, lakini haifiki kwa walengwa.
Na leo tumeweza kutembelea hiki kijiji, tumekwenda kuona ni kiasi gani harakati za uvuvi zinaendelea hapa na wale ambao wanatumia au kuuza samaki wanapata kuendesha wizara zao vizuri sana au harakati zao. Unaweza ukatuambia kuhusiana na hawa wavuvi au nyinyi wavuvi ambao mnaendesha harakati zenu hapa, je, uvuvi unaingiza kipato na kuridhisha maisha yenu hapa kijijini?
Kadiri na familia yako gisi iko inatutosheleza kabisa.
Inatosheleza.
Inatutosheleza kabisa.
Tofauti na uvuvi hapa kijijini Iyanda, hakuna harakati nyingine ambazo zinafanyika hapa?
Harakati zingine zinafanyika ni za kidogo sana. Ulimaji pia huko, lakini hauko kwa 100%.
Katika uvuaji wako wa samaki uliwahi kupata faida gani, au samaki au uvuvi umekufaidisha nini katika maisha yako?
Katika uvuvi faida ni nyingi tu na nzuri. Nimewahi kuuza baadhi ya viwanja.
Baadhi ya viwanja? Ni viwanja tu?
Ni viwanja tu, sijajenga, nimetosheleka tu kwa viwanja.
Haujawahi kusomesha watoto katika kazi hizi?
Mimi mwenyewe nimejisomesha kwa kazi hii, nikaoa kwa kazi hii, hiyo nayo ni
Umejisomesha ukafikia kuoa mwanamke kwenye hizi kazi.
Hizi hizi tu.
Ni yapi madhara zaidi sana ya uvuvi? Kwa sababu nakuta kuna wavuvi ambao wanaingia usiku kwenda kuvua samaki, Na wengine wanaingia mchana. Kuna madhara gani ambayo yanapatikana katika bahari?
Madhara inayopatikana katika bahari ni kunapotokea vimbunga, si hata mwenyewe unajua vimbunga vikitokea hapo kuna madhara makubwa sana. Na madhara mengine ni kwa upande wa kivuvi mwenyewe, peshere mwenyewe niseme mlugha ya Kifaransa.
Ndio.
Unakuta mtu anaenda bichi, anafanya kazi zake, anarudi, hajapiga hesabu mke nini, watoto watapata nini mlo wa leo. Amejivuruga kabisa, amejivuruga, amejivuruga, kufika kesho hamna lolote, hamna lolote ambalo.
Hivi kuna baadhi ya wavuvi ambao waliwahi kwenda majini na kurudi bila hata kuvua samaki moja?
Inawezekana kabisa,
Kwenda na kurudi bila samaki,
bila hata moja kabisa.
Na kwa siku huwa mnaingiza kama vile pesa ngapi kwa ununuzi wa samaki?
Bo, inategemeana na majira.
Ndio.
Majira yakawa mazuri, manake ukienda ukirudi ukikosa sana 50,000 unakosa sana. Majira kama yako mazuri hivyo, na yakiwa sio mazuri unaweza kuja umeambua kufika hapa mchangani hamna bei hivyo, hamna chochote.
Neno la mwisho kwa wale ambao labda hawafananishi na kukamata kwa hadhi ya juu zaidi sana kazi hii ya uvuvi, unaweza kuwa na neno gani zaidi sana kwa wale ambao labda wanaidharau kazi hii?
Inategemeana na akili ya mtu.
Ndio.
Unaweza kupendelea soka, unaweza kupendelea kivuvi, inategemeana na vile jinsi wewe umependelea kazi yako. Mimi naipendelea kazi yangu nitadumu nayo. Mwingine hivyo na
Mimi naitwa Asokolo Ikiochi, jina maarufu ukipenda mwite Baba Kebele Baberike, hapo hujakosea kabisa.
Wewe ni kati ya raia ambao tumekuta hapa kijijini Kianda, ni nani zaidi sana na unasimamia nini zaidi sana hapa kijijini?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa Kianda. Tena mimi nashughulika na kazi ya kivuvi. Mimi ni kama mshauri mkuu kwenye ofisi hii ya kivuvi.
Wewe kama vile mshauri mkuu katika ofisi hii ya kivuvi hapa kijijini Kianda, shughuli za uvuvi zinaendelea vipi huku kijijini Kianda?
Shughuli za kivuvi zinaendelea kama vile kawaida, kidogo kidogo, kwa sababu ndio watu wengi wananufaika kidogo na wengine kulia na wengine hivyo hivyo. Na matatizo katika kivuvi ni mengi sana, fatana na wanyama na maji yenyewe.
Wewe kama vile mshauri wa wavuvi zaidi sana hapa kijijini Kianda, unaweza ukatuambia ni faida gani ambazo zinapatikana zaidi sana huku kijijini Kianda wakati mvuvi anashughulikia zaidi sana maisha ya kuroa?
Ndiyo, unajua bwana journalist, mtu akiingia mkazi ya kivuvi ni kazi ndogo sana, kwa sababu ina faida ndogo sana, na zile faida ndogo ndio maana watu wanafika pale wanavua, wakipata ile kidogo kidogo wanakwenda kusomesha watoto, wengine wanatafuta jinsi yao wataishi na familia zao.
Mvuvi hivi kwa siku moja mvuvi ana uwezo wa kuingiza pesa ngapi zaidi sana katika manufaa yake yeye ya familia yake?
Ndio hilo kabisa siwezi kujibia, kwa sababu kila mtu ana riski yake. Kuna wale ambao wamebahatika kupata hela nyingi, wengine kidogo. Ndio hivyo, kila mtu na bahati yake.
Nimekwenda kuona leo wamama wakishughulika zaidi sana na kugombania mboga, wanakuwa wanaomba mboga zaidi sana kijijini Kianda. Wachuuzi wanatoka sehemu gani na gani kuja kununua samaki hapa?
Ndio wachuruzi kabisa, ni hivyo bwana journaliste. Unajua kukwetu Kianda ni mji ambao unawakulisha miji mingi sana, kwa sababu ukiangalia wa kutoka wapi Fizi, Baraka na kando kando ya Sebele, hata Misisi, hata Kanguli, sijui hata huko juu milimani mboga zinafika kutoka Kianda.
Ndio. Ni madhara gani ambayo wavuvi wenzako wanayapata au wewe kama vile mvuvi mnayapata wakati mkiwa ndani ya bahari kuvua samaki?
Sisi kama vile wavuvi kwa kweli tunapata madhara mengi sana, mengi sana. Tunaenda upande wa upepo, ni hivyo viboko vinapigapiga watu. Kwa upande wa serikali wanatunyanyasa sana, tunanyang'anywa vyombo vyetu, na ijapokuwa vile vyombo ndio vinatusomesha watoto, vinakuza familia zetu. Kwa hiyo usumbufu ni mengi sana.
Mnanyang'anywa vyombo kutokana na makosa gani?
Bo, tunanyang'anywa vyombo kufatana na makosa ambayo wanasema eti hawa wakulipa na hao wamelipa na wenyewe wamelipa permis de pêche, wananyang'anywa samaki zao na kipindi wamekwisha kulipa.
Na wale ambao hawajalipa wananyang'anywa na wavu na samaki zote.
Tumekwenda kushuhudia kijijini Kianda kwamba ni kijiji ambacho kina raia zaidi ya 300. Lakini naona baadhi ya wamama walio wengi wananunua samaki wanapeleka sehemu nyingine tofauti na kijiji cha Kianda. Je, hapa hakuna soko au raia wa hapa wahitaji zaidi sana kutumia samaki?
Ndio, raia wa hapa wanahitaji kutumia samaki na hivi vitego vyote viko katika mji wa Kianda. Na kwa hiyo ndio wanakula kule ile kidogo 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 kidogo, na yule mwenye kuwa na hela zake anakuja kuemea hapa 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 baharini.
Neno la mwisho kwa watu wote walio tarafani Fizi kuhusiana na shughuli za uvuvi.
Neno la mwisho ni kusema kwamba tungeliomba serikali itupunguzie taxes, ziko nyingi sana hapa kijijini kwetu Kianda, haswa haswa wavuvi na kunyanyaswa sana pia. Kwa hiyo tungeliomba serikali ifanye jitihada, iangalie namna gani inaweza kulea watu wa hapa Kianda na kando kando yake.
Unaweza kujitambulisha mbele ya watazamaji?
Mimi ndio hapa Mamisi mwenye kijiji cha Kianda.
Wewe ni mwenyekiti wa kijiji cha Kianda.
Kianda.
Ya, unaweza ukatuambia vipi hapa kijijini Kianda raia wanaishije?
Hapa Kianda niko na magumu mengi juu mai ya kunywa hamna, ni maloko, maji yenyewe manyumba yote yanguka na maji, chakula ndogo, masomo hakuna, barabara ya Kianda hakuna, ili nahangaika sana na machoo hamna. Sasa na kwa hiyo naomba msaada kwenu, mnisaidie msaada kama ule mimi nasema.
Asante sana mwanakijiji, labda hapa shughuli za uvuvi katika kijiji chako, wavuvi wanaendesha vipi shughuli hizo?
Hapa mchana banavua, usiku banavua, saa 6 mboga, magharibi mboga na asubuhi mboga.
Wanaonunua samaki hizo ni wanawake ambao wanatoka wapi na wapi?
Hapa wanawake kutoka mjini Sebele, wengine Baraka, wengine Fizi, wengine Kasaka.
Wote kuja kununua Mboga Kianda.
Wa mboga Kianda.
Na vipi wewe kama vile mwana kijiji wa Kianda? Kianda mpaka sasa inaweza ikawa na raia zaidi ya ngapi?
Hapa niko na raia 550.
550.
50.
Je, raia wote hao ndio watu ambao wanaendesha shughuli za uvuvi hapa?
Ni moyo moya tu mimi mwenyewe naweza sasa uvuvi, bengi watoka Baraka, bengine watoka Sebele, bengine biko hapa Kianda.
Ni shughuli gani ambazo raia wako wanafanya hapa zaidi sana tofauti na kivuvi?
Bengine abalimi, bengine ni buchuruzi. Hapo tuseme hakuna chochote tu Kianda.
Na mwanakijiji, labda nikuulize wewe kama vile mkuu wa kijiji.
Sawa.
Ulisema kwamba wavuvi wanakwenda kuingia baharini kuvua samaki hata mchana hata usiku.
Sawa tu.
Madhara gani ambayo wavuvi wako wa hapa kijijini Kianda wanayapata wakati wapo katika shughuli za uvuvi?
Mashida yenyewe wanapataka bakikumbana na ile nje ile kinyama ya kiboko, watu wanaumia, ndo wanaingia mai, wanapata aksida ya pepo, vile vile ni aksida ya mtumbu kuzama.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio magumu tunapo hapo Kianda.
Lakini raia wako wa kijijini Kianda wanafaidika vipi na shughuli hizi za uvuvi? Ina maana uvuvi umeweza kuleta Kianda kuwa mji mkubwa au vipi?
Ukivuvi ikiwezekana juu ya mai ndio inaharibisha hii mwingine ya Kianda.
Uliwahi kuingia na maji?
Na maji.
Na baada ya kuingia na maji raia wote walipata kuhamia wapi?
Wamoja wiko humu Kianda, wengine Banyamia Sebele, wengine bana Baraka.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho, naomba msaada kwenu, mnisaidie chakula, masomo, msaidie barabara na machoo. Ndio kile kinaniuzi sana.
Na asante sana mtazamaji, kama nilivyopata kukuambia ni kwamba siku ya leo tumetembelea kijiji cha Kianda na nimefurahi kwa sababu umekwenda kuongea na baadhi ya raia waliopo hapa kijijini Kianda, wamekwenda kukuonesha hali ya shughuli za uvuvi zinavyoendelea. Lakini mtazamaji, ni kwamba raia wamepeleka malalamiko, na mimi mwenyewe kama nilivyopata kukuambia kwamba TKTV leo tumetembelea kijiji hiki, tumekuja kukuta kwamba Kianda kuna uhaba wa maji safi. Ina maana maji hayapo, watu hawatumii maji, kuna uhaba wa choo safi. Vile vile huku hakuna shule, vile vile barabara ni mbovu zaidi sana kutoka Kianda kufika kijiji, kufika mjini Baraka au kupanda kijijini Sebele, basi kunakuwa na ubovu wa barabara. Raia wamekwenda kulalamika na kuomba serikali ipate kuingilia kati swala hilo, kwa sababu ukosefu wa maji, vyoo na shule, zaidi sana maji na vyoo ni chanzo Halali zaidi sana cha magonjwa zaidi sana kwa raia ambapo wanaishi eneo fulani bila kuwepo na maji safi. Hivyo mtazamaji, utakwenda kuangalia ni namna gani kijiji cha Kiyanda kilivyo. Tutakwenda kuonesha ni namna gani raia wa hapa wanaendesha shughuli zao na nyumba zao zilivyo. Utakwenda kuhakikisha kwamba kijijini Kiyanda raia hawanufaiki na chochote kuhusiana na maji, tofauti na shughuli za uvuvi. Huku hakuna shughuli zingine ambazo zinaendelea kwa raia kupata kuingiza pato katika maisha yao na kwenda kuridhisha mahitaji.